Na matendo huwezi kuyaweka katika vile yanavyotakiwa ikiwa kama wewe hujasoma elimu ya dini. Elimu mama, elimu himili ni elimu ya dini yetu ya Kiislamu. Hajawahi mtu kupata elimu ya kidini akaisoma ilivyo ipasavyo na akaizingatia, halafu akapata huzuni katika maisha ya kidunia. Simaanishi wanaosoma sekula wanakuja kupata huzuni katika maisha ya dunia. Ninahitaji na kushauri kwamba na kushawishi tusome elimu hii ya sekula, lakini jiulize una kiwango gani cha elimu yako ya dini ambayo baada ya maisha ya dunia unakwenda kwenye maisha ya mwisho. Ndugu waalikwa na wahudhuriaji, tunaomba vijana wetu, na kwa bahati nzuri tuna wazazi wengi wamefika katika hafla hii, ingependeza vijana wetu wasome sana dini kwa nafasi kama walivyosoma sekula. Itawasaidia kuwaepusha na mambo ambayo tunawaona waliowatangulia ni Waislamu, lakini kwa bahati mbaya wameacha imani yao nyuma na wamekuwa ni wasaidizi wa upotoshaji wa dini yao. Mtakubaliana na mimi? Mtakubaliana na mimi? Wapo vijana wengi wa Kiislamu wanavuta bangi, wanakula nguruwe, wanakunywa pombe, lakini wapo wengine wametengeneza hizi wanazoita tattoo, wamechora miili yao tattoo. Hivi vitu vyote ukiwa umesoma dini huwezi kwenda navyo, utaviepuka. Ujana una mahala utakuvuta, lakini una mahala dini inakukanya. Utelezaji ni sehemu ya madhaifu ya kibinadamu, lakini lazima Mungu awekwe mbele kwenye kila jambo. Ndugu alikwa na waheshimiwa wa meza kuu, naomba nipunguze maneno yangu ila tuwahimize vijana wetu. Tabora ni sehemu ambayo imetajwa na watajaji. Ina mashirika mengi yameingia, kama si mawili ni matatu, na yapo muda kabla ya sasa. Mashirika haya yamefanikiwa kuhamasisha ushoga wa wanaume kwa wanaume kuendeana kinyume ya maumbile, lakini wanawake na wanawake kusagana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwisha asema haya zamani, as-sahaqu baina nisai zinata bainahum, kusagana wanawake kwa wanawake nayo inahesabiwa ni zina ile wanayoifanya. Maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyasema zamani. Sasa haya mashirika yametajwa, yapo Tabora, yametajwa Nzega kule ni Tabora, yametajwa Igunga ni Tabora. Vijana wetu wa Kiislamu, vijana wetu wa kiume wameshawishiwa na jambo hili, wanaliona la kawaida. Inshallah tuwasaidie watoto hawa kusoma elimu za dini ili jambo hili wasije kuliona la kawaida, na watambue kwamba ni jambo lilimchukiza sana Mwenyezi Mungu na linamchukiza na hata kuangamia watu waliangamizwa. Tunasoma vitabu vyote vya imani tofauti. Mwisho niseme kwa maelekezo ya Sheikh wa wilaya, mchakato unaendelea wa kituo cha Tabora Islamic Center. Ni jambo linafanyika, liko Tabora, shule itakujengwa huko, kutakuwa na mahospitali na mambo mengi. Na tayari Mheshimiwa Mrutu Amekuwa ni mmojawapo kati ya wale waliotokeza kwa mbele zaidi kulisafisha eneo kwa gharama zake, kumwaga tripu kadhaa, nadhani niliambiwa ni tripu zisizopungua 50 za mawe. Shekhe ameanza kuthubutu. Sasa tumuunge mkono shekhe wa wilaya, lakini pia tuunge mkono fikra hizi ambazo zinaendeshwa na ofisi yetu ya BAKWATA wilaya inshallah. Ni maanake shule hii kuwepo ndio ile ile mikakati ya elimu ndani ya Uislamu. Itakuwa na maadili na itasomesha watu wa aina zote, lakini itakuwa na mfumo wa kutengeneza mazingira. Ukiangalia hapa kuna akina mama wengi wa Kiislamu, wamo migawanyiko kati yao, wapo wanajitambua Uislamu wao na namna unavyotaka Uislamu waende, lakini bahati mbaya wapo wasiojitambua, ni kukosa ile elimu ya kidini. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutengeneze elimu ya kidini katika vifua vyetu. Tuwatengeneze watoto wetu. Sisi wazazi kwa watoto ni masuulini, wote tutaulizwa mbele ya Allah. Kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yoyote mwenye mamlaka juu ya mwingine yule ni mchunga na ataulizwa kakichungaje kichunga chake, bila kujali ni mtoto, hata kama ni mjukuu unaishi naye nyumbani, umemlea vipi, umemwadabisha vipi, mipaka anaitambua vipi, namna gani anavyoishi na watu. Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nilikuwa nanong'ona hapa na shekhe wangu, naambia hawa watu, hawa wanafunzi walioko hapa na zaidi ya hapa, kwa sababu tunaambiwa tuko live, kuna haja ya kuwaambia. Lakini fikira inasema kulisema jambo ni kulitangaza, kulinyamazia ndio linakufa. Mimi nasema kulisema ni sawasawa, japokuwa kulinyamazia ni sawasawa zaidi. Lakini watoto wetu na kazania wasome ili waweze kutengeneza hii hali ya dunia. Dunia imeharibika. Kama mtaona kuna mtu kasimama na hoja, kuna mtu amesimama na hoja akidai kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam, ambaye kwa imani ya wenzetu wanamuita Yesu Kristo, amesemwa huyu bwana ni mgogo. Isa alayhi salatu wassalam kasemwa ni mgogo, kwao ni Dodoma, na mama yake ni mtu wa Kondoa. Lakini pia wakasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia ni mgogo, ni mgogo wa hapa Dodoma, ni mgogo ambaye kapata rangi tu ya Warangi, mama yake naye ni Mrangi. Hizi hoja huwezi kuzibisha, huwezi kuzipinga ukiwa huna elimu.